I am in Los Angeles, California, ambapo Rick Ross alipotokea ndo nipo huku. DJ Khaled anapokaa DJ Khaled ndo niko huku Miami. Asumani. We, bana, mimi hapa nimekuja kukwambia bana, mwanangu, kuna watu wanaweza kudharau kwenye kitu unachokifanya, lakini Mungu ambaye anaweza kubadilisha perspective ya mwanadamu yeyote yule. Sababu gani nakwambia hivyo? Mimi ninao ushuhuda. Kuna watu walikuwa wananidharau mimi shule, kipindi nasoma nilikuwa sinaga akili kabisa shule. Akili ya shule mimi nilikuwa sina. Mimi hapa ndo nilikuwa naongoza kwa wale wanafunzi watano wa mwisho katika wanafunzi 500. Mimi hapa ndo nilikuwa katika wanafunzi 500, wale wanafunzi watano wa mwisho, yani wa 490 kadhaa. Mimi hapa ndo niko pale. Lakini katika wale ambao nimesoma nao sasa hivi hakuna hata mmoja anipongezi mimi hapa. Hakuna hata mmoja hataki kujua kama alikuwa amesomaga na mimi. Hakuna hata mmoja ambaye hataki watu wajue kama mimi hapa nilikuwaga rafiki yake, nilikuwa you know, nafikiri unanielewa point yangu. Point yangu ninachokimaanisha hapa ni nini? Hakikisha unachokifanya unakifanya kwa moyo mmoja, mshirikishe Mungu, toa sadaka, kifanye kwa bidii, kifanye kwa bidii, ongeza bidii zaidi, ongeza ujuzi, loga kama kuna uwezekano. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Uchawi hauendi kwa mentali. Uchawi hauendi kama haufanyi kazi. Uchawi hauendi kama hauna juhudi. Uchawi hauendi kama hauna adabu. Uchawi hauendi kama unawarusha wale watu ambao wamekupa dili, mmekubaliana kamisheni ni kiasi fulani, bei yako ni kiasi fulani, umeongeza cha kwao, umewarusha. Uchawi hauingii katika hawa watu. Sasa maana yake ni nini? Hakuna uchawi kwenye mafanikio. Mchawi ni wewe na nguvu zako. Unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kuhakikisha kila kazi unaoifanya una deliver, unahakikisha unamfurahisha aliyekupa kazi na mteja alokuja pale, kwa sababu yule mteja alokuja pale ndiyo muhimu, anaweza kukutafutia kazi nyingine. Mimi leo nimekuja hapa kukwambia ndugu yangu, amini mawazo yako ni makubwa, jiamini wewe ni mkubwa, amini unaweza, amini wewe hapo ni mtu mkubwa sana.